Na wangapi leo twaondoka twawacha wake zetu? Na cha ajabu, wanaume tunakufa haraka kuliko wanawake. Sijui kwa kazi za hatari ambazo kwamba tutazifanya au kwa ajili ya malumbikizi ya matatizo ambayo kwamba tuko nayo, lakini wanaume tunakwenda haraka sana akhera kuliko wanawake. Angalieni nyumba nyingi ambazo kwamba zimerithiwa leo, utasikia pale ameatwa mama na watoto wake wamerithi ile nyumba, baba ameshatangulia mbele za haki. Pale ameatwa bibi, babu ameshatangulia mbele za haki. Pale ameatwa mjomba. Utaona kila mahali atakayeatwa huwa ni yule mwanamke. Mjomba ataondoka, atamwata mkaza na famili. Baba ataondoka, ataata mke na watoto wake. Babu atatangulia, atamwata bibi na familia. Kila mahali utaona wanaume wanakwenda, wanawake bado wako katika maisha wanaishi. Na cha ajabu zaidi, mwanamume atakuja kuondoka ulimwenguni, huyo mwanamke atamaliza eda yake, kisha aolewe na mume mwingine, aje akae ndani ya nyumba hiyo hiyo ambayo kwamba alimjengea baba watoto wake, alale kwenye kitanda kile kile ambacho kwamba alikuwa akilala na baba wa watoto wake. Bali pia cha juu zaidi, aweza kuja kujifunga vikoi vya yule yule baba aliyetangulia, na watoto wakawa wanaangalia, kwa sababu hawana la kufanya. Aliyefanya ni mama. Tukimwambia labda atatoa neno la kutukosesha radhi sisi, lakini labda watoto hawafurahii. Kwa nini huyu baba amekuja kuolewa? Si vibaya, lakini leo aje avae mpaka vikoi vya mzee wetu, kitanda cha mzee wetu, yaani kila kilichokuwa ni cha baba yetu leo yuwala huyu. Na kuna wanaume wapenda hizi nafasi, wako wanaume wapenda nafasi za bure. Mwanamke amefiliwa, wajua mwanamke ana nyumba yake yule, nikienda pale mimi nitakuwa silipi rent. Yule mwanamke ana vijinyumba kadhaa, yuachukua rent, mimi kwenda pale haina neno, mimi nitaishi tu. Kwa hiyo wamtafuta mwanamke huyu, lengo na madhumuni nini? Ni uvivu wa maisha. Ukifika pale mwenyewe utakaa vizuri, utalishwa, utaangaliwa, na pengine yule mwanamke mwenyewe alikuwa atakele stara, hataki tena kuhangaika huku na kule, akaona huyu mume wacha nimuweke, akavumilia maneno ya familia, watu wakimsema kwamba ameleta mwanamume kwenye nyumba ya ndugu yao kwa ajili yako, kumbe ukaa na wewe huna lengo. Lengo lako nini? Kutafuta mahali pa bure pa mshuko. Basi ahbib man shi'ta, penda utakaye, fa innaka mufariquhu, mwisho utakuja kutengana. Ima yeye atakutenga, ataondoka wa kwanza, au wewe utamtenga yeye, uondoke utangulie mbele za haki.